Zanzibar. Kikosi maalum cha uchunguzi wa milipuko ya Jeshi la Polisi Tanzania kinaendelea kufanya uchunguzi wa kina kufuatia mlipuko wa bomu lililotokea kwenye kontena na maskani ya Chama cha Mapinduzi ya Kisonge iliyopo mtaa Michenzani mjini Zanzibar majira ya saa 6 usiku. Mlipuko wa bomu hilo kwa hatua za awali linalokisiwa kutengenezwa kienyeji ulileta mtafaruku mkubwa kwa wakazi wa eneo zima la nyumba za maendeleo Michenzani pamoja na mitaa jirani. Tupate taarifa zaidi.
Mmoja wa miongoni mwa watu walioshuhudia mlipuko huo, Bwana Shabani Saidi, alisema kwamba aliona kikundi cha vijana wasiopungua 6 waliovalia kanzu na vitambaa vyeupe kichwani wakiwa ndani ya gari dogo aina ya keri, walionekana wakilizunguka kontena hilo.
Kuna baadhi sura zao walikuwa wameficha, walikuwa wamevaa mask usoni, alafu juu wamevaa viremba.
Bwana Shabani amesema dakika 2 baadaye aliona gari hiyo ikiondoka kwa mwendo wa kasi na kufuatiwa na mlio mkubwa wa mlipuko pembezoni mwa kontena hilo uliosababisha baadhi ya vioo vya madirisha ya nyumba za Michenzani kupasuka pasuka. Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri ya taifa ya Chama cha Mapinduzi pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alifika hilo la tukio kujionea hali hiyo hilo la kusikitisha. Katibu wa maskani ya CCM ndugu Mzee Yunus Balozi Seif kwamba vipo vifaa vilivyoathirika kutokana huo kwenye kontena hilo wanaolitumia zaidi kama kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vyao, licha ya kutofafanua zaidi halisi iliyotokana na mlipuko huo.
Sasa hivi tunaomba ulinzi wa vijana hasa kipindi hichi wakati wa mwezi wa kwa sababu panakuwa na
Kupitia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliomba serikali kuimarisha zaidi ulinzi katika maeneo ya umma, kupunguza matukio ya hujuma yanayofanywa na baadhi ya watu, ambazo hujuma nyingine zina mwelekeo wa chuki za kisiasa. Akitoa pole kwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi maskani Kaka Kisonge, mjumbe huyo wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa cha Balozi Seif Ali Iddi amesema wa hujuma haufai na ni mbaya, hasa wakati huu taifa likiendelea.
Ni uchokozi kama huu si mtu tunasema si mzuri, kwa sababu unaweza kupelekea makubwa zaidi. Nani?
Akiwa mtendaji mkuu wa serikali aliviagiza vyombo vya ulinzi kufanya uchunguzi wa tukio hilo la hujuma, wabaini wahusika wa tukio hili ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Kwa sababu nia ya serikali ni kuendelea na amani na utulivu wa nchi, ili watu waende na shughuli zao kama kawaida bila hofu, bila wasiwasi. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba amani na utulivu unaendelea kuwepo.
Nikiripoti kutoka Michenzani, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.